Leo iliundwa kamati ya usaili inayoongozwa na watu independent, majaji wako hapo, tume ya haki za binadamu, lakini bado tulikimbia. Mimi Watanzania nawaambia, hii nchi hii ni kubwa kuliko mtu. Nchi hii ni kubwa kuliko chama chochote cha siasa. Wakati unafika lazima wote tusimame tuseme nchi kwanza. Sasa leo watu tu wanakuja huku wanakuambia eti oh, Oktoba tarehe 29 chama chetu hicho cha zamani kimebaki kuwa NGO. Kwa sababu chama kama kishiriki uchaguzi lengo lake ni nini sasa? So imebaki kuwa NGO, watu wanafanya harakati, chama kinakuwa control na watu ambao wako nje ya nchi. Mtu yuko Marekani, mwingine yuko Sweden, wengine wako Kenya. Kazi yao toka asubuhi mpaka jioni na wana tweet mpaka usiku ni kuchochea vurugu katika nchi yetu. Sisi hapa tunasema hatuna nchi nyingine. This is the only country we have. Sisi oye. Sasa wewe kijana ukiwa hapa, mtu yuko Marekani yeye anajua anavyopata hela. Wewe anakwambia kwamba sasa wewe nenda ukaandamane, yeye na mke wake na watoto wake na mke wake wao wako huko. Wanajua wanavyoishi. Alafu wewe wanakwambia ukaandamane. Hapa Bukoba ni karibu na Uganda. Mnakumbuka story ya Kibwetere? Yule Kibwetere alikuwa ni msichana tu mmoja. Kabla hapo alikuwa anafanya kazi kwenye baa. Akawa mjanja mjanja huyo dada. Akatengeneza waumini. Akawaambia mwaka 2000 dunia inaisha, kipindi kile cha millennium. Akakusanya watu wote pale wajinga, wakakaa wanasifu Mungu tu pale kwamba dunia inaisha. 2000 ikaingia Desemba, ikaenda. Januari ikaja. Februari ikaja. Mwezi wa tatu unafika, watu wanamuuliza mbona twendi mbinguni? Akamwambia kaeni humu, Yesu anakuja si muda mrefu. Aliwachoma wote na yeye akasepa. Sasa kama wewe mtu yuko Marekani anakudanganya ukandamane, tofauti yako na yule mfuasi wa Kibwetere ni nini? Na utaangamia. Na hata Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimekuja na nawashukuruni sana. Huu ndio mkutano wangu wa kwanza hapa Bukoba. Zamani nilikuwa nakuja tunafanya mikutano ile midogo midogo kule nikiwa na wale ndugu zangu. Nawashukuruni sana. Wangapi wanachagua wabunge wa CCM? Kura za Dr. Samia Suluhu Hassan naomba nizione.